Katika ulingo wa biashara ni kwamba wauzaji mboga wamehimizwa kuanzisha mifumo ya kuwawezesha kupatikana haraka ili kuimarisha usalama wa chakula. Muungano wa kuimarisha lishe bora duniani, Global Alliance for Improved Nutrition, unasema ipo haja kwa mashamba kubuni mifumo ya kuchunguza shughuli za kilimo ili kuongeza ulaji wa vyakula bora kwa afya na kufungua soko la kimataifa kwa mboga za Kenya.
Kiwango cha ulaji wa mboga nchini Kenya kimekwama kwa muda wa mwongo mmoja uliopita kwa kati ya gramu 100 na 130 kwa mtu mmoja kwa siku, kiwango ambacho ni cha chini ya kile kinachopendekezwa na Shirika la Afya Duniani cha gramu 400. Wataalamu wa lishe bora wanasema kiwango hicho cha chini cha ulaji mboga hasa katika sehemu za mjini kimesababishwa na usalama duni wa chakula ambao umewafanya wengi kuogopa kula mboga. Wauzaji mboga wamehimizwa kuanzisha mifumo ya kutambua zinazotoka mboga wanazouza ili kuwawezesha kununua mboga za kuuza kwa wakulima wanaotambuliwa.
Human beings are supposed to be consuming 400 grams of fruits and vegetables every day, but where we are as a country is at about 130 grams per day. So we are below the recommended amounts of vegetables that we should be consuming daily per person.
Wakati huo huo, wawekezaji katika sekta ya hoteli na huduma kwa wageni wanahimizwa kuwekeza katika mijengo bora ya hoteli iliyo na vifaa vya kuwavutia wateja. Naibu Rais wa Bodi ya Utalii wa Wanawake barani Afrika, Jacqueline Njau, anasema michoro ya ujenzi wa hoteli nyingi inazuia utekelezaji wa shughuli nyingi za huduma katika hoteli hizo. Hivyo basi ipo haja ya kushauriana na wataalamu wa ramani na ujenzi wa mjengo kabla ya kujenga hoteli hizo.
We have people who specialize with dental, others gyna. So it's the same with architecture. Instead of just having residential architects, we can have people specialize with hotel architecture because it's really important and hotels are complex. So every room has to be very functional with each other.
Hatimaye watafiti na wafumbuzi wamehimizwa kushirikiana ili kutafuta suluhisho kwa mahitaji changamoto zinazowakumba Wakenya. Wafumbuzi wamehimizwa kutafuta suluhu za humu nchini ili kushughulikia changamoto zinazokumba sekta mbalimbali kama zile za utoaji huduma za kilimo na elimu.
The knowledge level among the practitioners is not as always envisaged, it is lower. And we have other pieces of information here, very simple, which can help the farmers, the practitioners, and even the traders. So the take is we need to engage more. The challenge is how do we? Media also needs to come on board and help us. And also the citizens need to engage us more and more.
Felix Q Darubini.